Makame mjukuu wangu,
Ndio baba.
nimekuita hapa, sikukuita mimi hasa, isipokuwa umeitwa na
Pole pole baba, pole.
Asante, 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 usijali, usijali. Utawala ndio uliokuchagua leo uitwe. Mimi nawakilisha majukumu ya utawala, na hili lililokuweko mbele yetu ni jukumu zito, lakini umechaguliwa kwa sababu unalimudu.
Ndio.
Kwa hivyo kama kuna hofu yoyote, Makame mjukuu wangu, iondoe, kuwa katika hali nzuri ya kupokea utakachokabidhiwa, wala usiwe na wasiwasi mjukuu wangu. Unanisikia vizuri?
Ndio baba.
Katika historia ya kijiji chetu, kwa maelekezo ya utawala wetu na wakubwa wa kijiji, wamefika pahala wakawa wameamua kitabu chetu cha ulinzi, kitabu chetu cha hekima, kitabu chetu cha uongozi na mali zote za kijiji chetu.
Kitabu babu?
Sawa, ni kitabu, lakini kitabu kwa jina tu, lakini kinahifadhi mambo mengi yatakayokisaidia kijiji chetu hichi na utawala wake kuendelea kurithishana mambo na hazina za kijiji. Kwa hivyo mwanangu, mjukuu wangu Makame, umepewa jukumu hili kwa kuaminiwa. Likubali kwa moyo na litekeleze kwa vitendo. Kumbuka, wako watu wa mjini wasije wakakipata kitabu hichi, na wamekitafuta kwa muda mrefu, kwa nguvu, kwa jasho na mwili, wamekitaka kitabu hichi. Lakini ulinzi wa kitabu hichi katika utawala wetu umetufanya tuendelee kukilinda. Kumbuka mwana mjukuu wangu, tulikupa mafunzo, ulipewa mafunzo ya ulinzi wa kijiji kwa kitabu hichi. Kuwa mwadilifu, unafuata. Ulipewa mafunzo kwa ajili ya kukilinda na kukihifadhi kitabu hichi. Kumbuka, ikiingia tu mikononi mwa watu ambao si wa kijiji hichi, wanaweza wakaleta athari kubwa na madhara makubwa yatajitokeza.
Jamaa angetuua ujue. Tuwe makini next time.
Mkuu, hatukufanikiwa mkuu, tumezidiwa.
Unasemaje?
Kuomba nipe muda zaidi kufanikisha kazi hii. Vijana wangu wamezidiwa.
Aha, baba. Asalamu alaykum.
Asalamu alaykum.
Nisubiri.
Mama yupo?
Unajua tena. Yuko kwenye vikoba au si vikoba na vikapu. Sina mama yangu.
Haya baba.
Usubiri nikule sasa. Hana kubwa. Mudi baba. Hizi nywele vipi mwisho? Yaani umekaa kama huna kwenu au huna wazazi? Lakini sio hayo. Kuna mambo nataka niwaambie wanangu. Ipo hazina nataka muifuatilie. Hazina yetu muifuatilie.
Hazina gani hiyo baba?
Kuna kitabu cha tawala za kale ya mambo ya urithi tokea mababu na mababu zetu na familia yetu.
Mzee. Yaani watu wanaenda baada ya kurithishana mali wanaenda kurithishana vitabu kweli? Vitatusaidia nini sisi vitabu?
Mudi, hiyo ndio adabu gani? Baba wakati anapoongea wewe unatakiwa kunyamaza kimya. Sio baba anaongea na wewe unaongea. Ndio adabu gani hizo? Au unaona wewe manywele yako makubwa ndio na watu wote wamekuwa sawa na wewe?
Kitabu hiki cha kale ni hazina yetu ya utajiri usio na kifani, lakini kukosa ufahamu wa wanakijiji na familia yetu, wanaamini kwamba kitabu hichi kisipoenziwa ni mwanzo wa matatizo, na wasimamizi ni familia yetu. Kwa hiyo basi, kwa haraka amerithishwa shangazi yenu, na mume wa shangazi yenu ndiyo aliyotawazwa kuwa msimamizi.
Baba, mbona mimi sikuelewi? Yaani hatukuelewi kabisa yani hapa. Yaani hususan mimi sikuelewi kabisa yani. Sijui hawa lakini mimi sijakuelewa kabisa. Kwa sababu hao unawataja wamekufa wote wana njaa tupu, yaani wote maskini. Sasa ingekuwa na utajiri wangekufa vile kweli baba?
Utanielewa. Sisi tunachotaka ni kitabu tu. Wewe kuna mengi huyafahamu, ila tunachohitaji sisi ni hichi kitabu.
Ina maana na wewe umeamua kuniachia peke yangu hili jukumu?
Mimi siamini katika kutumia nguvu zaidi ya maarifa kaka. Halo? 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 Nitakupigia.
Oh, bwana mkubwa. Usituletee mambo yako hapa. Hayo mambo yako ukitaka kufanya fanya huko huko kwa peke yako. Usituletee mamoshi hapa. Tunatakiwa kujadili tunaanzia wapi?
Tunaanzia wapi? Na nani? Alafu wewe usipoangalia bro, utakuja kurithishwa uchawi. Mimi nakwambia tena.
Kwa hiyo unataka kusema baba ni mchawi?
Oh. Sikiliza. Sikiliza, sikilizeni. Yaani yule mjomba yule, ingelikuwa hicho kitabu kina utajiri, yule mjomba angekufa maskini? Nauliza, angekufa maskini?
Ina maana unachotaka kusema hata na baba naye amezugwa kama alivyokuwa wao.
Sikilizeni niwaambie. Mimi Muddy, mimi naongea. Nina njia zangu za kujikomboa na nina misingi yangu ya kujikomboa, na pambana na maisha yangu. Sijui mmenifahamu vizuri eh? Nina akili zangu timamu. Nina akili zangu timamu. Nafuata njia yangu, nafuata misingi yangu, nafuata mipango yangu ambayo nijipangia katika maisha. Na hizo ndo ambazo zitanikomboa mimi na umaskini. Alafu vitu vingine vinachekesha sana bro. Yaani yule mzee yule, badala ya kufikiria anamaliza vipi maisha yake hapa duniani baada ya kutafuta mswala na kitabu na tasbihi aswali, ili akiondoka duniani hapa awe amemalizana na kila kitu, aangalie huko anapokwenda. Leo anakuja sio masuala ya vitabu, masuala nini, yatatusaidia nini sisi? Yatanisaidia nini mimi katika maisha yangu? Mwajuma kaka, tapotea. Mtapotea. Utakuja kuwa mganga, wewe atakuja kukutoa kikoa.